96 kanuni ndogo ya sita na ya saba ya kanuni za mahakama ya rufani. Hatutazuia tena wadawa ambao wanajua fika kuwa hawajawasilisha mahakamani nyaraka fulani, lakini badala ya kutumia nafuu zilizopo na kuwasilisha nyaraka husika kabla ya kesi kupangwa kusikilizwa, wao wanasubiri siku ya tarehe kusikilizwa na kuomba kuwasilisha nyaraka hizo ili mradi kukwamisha tu usikilizwaji wa shauri husika. Mawakili binafsi ambao wanakuwa na kesi nyingi ni lazima wajipange katika kusikiliza kesi zao. Haitakubalika tena kesi kuahirishwa kwenda session nyingine kwa sababu wakili alikuwa na kesi nyingine. Mdawa anapokuwa ameajiri wakili kutoka kwenye law firm na hizi kampuni mimi naonaga hata majina sijui nani nani and the company, na ndio tunaziita law firms. Alafu wakili anakuwa zaidi ya mmoja. Kesi haitaahirishwa kwa sababu wakili aliyepangwa kesi husika ana changamoto. Lazima law firm husika iwe imetafuta mbadala wake, kwa vile ina jukumu la kumhudumia mteja wake. Wakili mteja sio wakili ndani ya law firm, ni wakili wa law firm. Itakapolazimika tutaahirisha, lakini hatutaki kuendekeza hivi vitu, na tutalazimika tu kuahirisha kwa sababu ya kumjali yule mwenye kesi, maana maskini wa Mungu hajui. We want to do away with hii akili ya baadhi ya mawakili kufanya vitu. Ni law firm, na law firm inakuwa na mawakili wengi. Huyo hayupo, si mwingine aende, lazima yeye nani. Na hiyo inaendana sambamba na mawakili wa serikali, ambapo wanakuja mahakamani wanasema aliyepangiwa hii kesi sijui anakuwaje. Na hii ndio law firm inayoongoza hapa Tanzania, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini wakili wa serikali, si ndio? Hii ndio leading law firm, ina mawakili wengi, na mimi nimekulia humo mpaka nikawa kiongozi wao mara sijui mara ngapi. Kwa hiyo najua vizuri hii akili, mtusaidie na nini, maana lazima tuwe wa kweli tu. Yaani kabisa wakili anakuja mahakamani anasema, "Mheshimiwa, mimi aliyekuwa amepangiwa hili sijui ameenda wapi." Tena anasema ameenda safari. Wewe na wewe, yaani wewe hujui. Kwa hiyo tusaidie waheshimiwa, tuende. Ninawashukuru kwamba mnafanya vizuri sana na Mungu aendelee kuwabariki sana, tena niwapigie na makofi. Lakini tunataka kuondoa hii tabia ya uvivu isiyokuwa na sababu, na sharti hili liko hata kwenye kanuni wenyewe, hizi kanuni hizi zinazoitwa Advocates Professional Conduct and Etiquette Regulations GN namba 118 2018 inaitafasiri kwa mfano ile regulation 3, kanuni ya tatu inatafasiri neno associate, na makampuni yenu mengi yana neno associate. Utafikiri yanaanzishwaga na watu wa Msoma. Kwa nasema hivi, associate means, except where otherwise stated, a partner or associate in the practice of law and includes one who shares an office or his expenses or office expenses or both with an advocate. Vilevile regulation namba 33 1B ya kanuni hizo, yaani hizo kanuni, ni kanuni namba 33 kanuni ndogo ya kwanza B ya hizo kanuni inampa ruhusa wakili kutoa taarifa za mteja anayemhudumia kwa mawakili wenzake kwenye kampuni yao ya mawakili. Wewe hii akili wakili kwenye law firm anakumbatia tu hapo, na ndio maana wanaanza kudhulumiana hizo fedha huko kwenye makampuni yao. Hii inamaanisha kuwa kampuni ya mawakili inakuwa na ufahamu wa taarifa za mteja na inawajibu kwa mambo yote yahusuyo mteja husika.
Hili walizingatia. Tunataka kuzimaliza hizi kesi. Sisi wote tunaona umuhimu wa time and justice, jinsi ambavyo inaweza ikachangia sana ustawi na maendeleo ya taifa hili kwa migogoro iliyoko mahakamani.